Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy leo ameweka wazi ama amewajuza mashabiki zake na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba tayari kabisa siku ya Ijumaa tarehe 14 kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na kaka yake, lakini bado hajaweka wazi ni kaka yake yupi ambaye anakwenda kufanya naye kazi ama kuachia ngoma hiyo siku ya tarehe 14. Wengi wanasema kwamba labda ni Harmonize featuring mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini maoni mengi yanasema kwamba Harmonize featuring mwanamuziki Rayvanny, lakini pia wengine wanasema kwamba hii ni zamu ya Rayvanny featuring Harmonize kwa sababu Harmonize tayari kabisa Harmonize ana ngoma moja na Rayvanny ambayo inaitwa Paranawe. Ni ngoma ambayo ilikimbiza kweli kweli. Sasa bwana, ngoja niende moja kwa moja nikusomee ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize kwenye Insta story yake pale kwenye Instagram, akiweka wazi kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na kaka yake. Kwa hiyo ngoja nisome hapa ujumbe ambao Harmonize ameandika kwenye Insta story kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na kaka yake, na kaka yake huyo ni takriban miaka 4 imepita hajawahi kuingia studio pamoja wakaandaa ngoma. Sasa twende uone na usikie ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize. Karibu hapa mtazamaji niweze kukusomea, lakini pia usikilize kwa makini. Karibu sasa nikusomee. Anasema kwamba never been in the studio with him over 4 years. Anasema kwamba hajaingia studio na huyo kaka yake takribani miaka 4 hawajawahi kuingia studio. Mtazamaji, mambo ni mazito. Umeona hapo Harmonize anasema kwamba hajawahi kuingia studio moja na huyo kaka yake takribani miaka 4, yani kwamba tangu Harmonize aondoke Wasafi hajawahi kuingia studio na huyo mwanamuziki ambaye anakwenda kufanya naye ngoma ama kuachia ngoma tarehe 14 siku ya Ijumaa. Anasema kwamba ni kitu ambacho very fun, kwamba ni kitu kizuri kweli kweli na kinapendeza kweli kweli. Lakini pia Harmonize ameendelea kuandika ujumbe, anasema kwamba another hit in the game this Friday with my brother. Anasema kwamba hiyo ni hiti. Anasema kwamba hiyo ni hiti nyingine na huyo kaka yake. Walishawahi kufanya ngoma moja ama kolabo na huyo kaka yake ambayo Harmonize hajaweka wazi kwamba ni nani ambaye anakwenda kufanya naye kazi, lakini comment nyingi zinasema kwamba ni Rayvanny na wala sio Diamond Platnumz. Nimecheka pale, nimeingia Instagram bwana, nimeingia Instagram nikaona kwanza nianzie kwa chawa wa Harmonize ambaye ni Mr Pimbi. Mr Pimbi anasema kwamba huyo ni Rayvanny Vanny Boy, na kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize ana ngoma moja, yani alishawahi kuingia studio na mwanamuziki Rayvanny wakaachia goma lao la Paranawe. Ni goma ambalo lilienda mbali kweli kweli, na ukiingia pale kwenye Instagram ya Mr Pimbi ameweka pale kushoto hapa ameweka picha ya chui lakini kulia ameweka picha ya tembo akimaanisha kwamba Rayvanny ndiye amemshirikisha nani? Harmonize, na wala sio Harmonize featuring Rayvanny. Bado watu wanakisia kisia, lakini kwa Mr Pimbi alichokizungumza ama alichokiweka wazi kwenye Instagram nadhani kinaweza ikawa ni cha kweli kwamba Harmonize na Rayvanny wanakuja na ngoma moja, kwa sababu Pimbi akiongea basi nadhani anakuwa amemaliza kila kitu. Lakini Harmonize ameendelea kuandika hapa, ngoja nimalizie mtazamaji ili uweze kusikia maneno ambayo ameandika Harmonize tena hapa chini. Anasema kwamba nitacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa hata tunaombeana mabaya.
Umeona hapo Harmonize anasema kwamba ngoma ikiachiwa atacheka sana, kwa sababu anakumbuka kipindi fulani walikuwa wanaombeana mabaya. Mambo ni mazito. Anasema kwamba before we know where is God there is love. Anasema kwamba Harmonize anasema kwamba here we go guys who. Harmonize anawauliza mashabiki, je, ni msanii gani ambaye unaona kabisa kwamba nakwenda kufanya naye nyimbo? Kama ni Diamond Platnumz basi unaweza kumtaja hapo chini, lakini pia kama ni Rayvanny unaweza kumtaja hapo chini. Na nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari, anasema kwamba yuko Mbagala, Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli hiyo ngoma ni Harmonize featuring Diamond Platnumz Simba Babalao. Huo ni mtazamo huo wa huyo shabiki Bakari. Lakini pia nimepita kwenye Instagram hapa ya Rayvanny, naona kuna emoji hapa za kucheka cheka, lakini pia kuna jamaa mmoja amecomment anasema kwamba yeye anaitwa John, anasema kwamba hiyo ngoma ni ya Rayvanny featuring Harmonize kwa mara nyingine, kwa sababu hii ni zamu ya Rayvanny kumshirikisha nani? Harmonize, kwa sababu Harmonize tayari alishamshirikisha Rayvanny kwenye ngoma ya Paranawe, ngoma ambayo ilifanya vizuri, nadhani wengi mliona rekodi zilivunjwa. Paranawe ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, na Rayvanny alionyesha ushirikiano mzuri kwenye ngoma ya Paranawe ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kwa hiyo hii ngoma ambayo inakuja nadhani inaweza ikawa ni ngoma moja ya kuvunja rekodi. Ni ngoma ambayo huenda ikaja kumtetemesha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, kwa sababu hawa ni vijana wote ambao wametoka mikononi mwake. Rayvanny ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize Konde Boy huyo Teacher Konde, Teacher Konde naye alikuwepo mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na sasa Rayvanny na Harmonize wanakwenda kuachia ngoma moja ama kolabo moja. Kolabo hiyo inasemekana kwamba huenda ikawa ni kolabo ambayo ama ni ngoma ambayo inakwenda kumdhoofisha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, kwa sababu vijana ambao wametoka mikononi mwake wanakwenda kuachia ngoma ya pamoja. Je, Diamond Platnumz ataonaje? Je, Diamond Platnumz Simba Babalao atajisikiaje na atatoa maoni gani baada ya ujio wa hiyo kolabo ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Rayvanny?
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.